Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema kuwa vitendo vya uhalifu wa kutumia silaha bado vinaendelea, kwa kubainisha kuwa wafungwa waliotoka gerezani kwa msamaha wa rais wamekuwa chanzo, ambapo wanafufua silaha zao ambazo walikuwa wanatumia awali kufanya uhalifu. Kamanda Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema hayo mbele ya waandishi wa habari wakati akitoa taarifa ya mwenendo wa matukio katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam.
Wamekwenda sasa, wanaenda kufichua silaha ambazo walizizika ardhini na sasa wanaziibua kwa ajili ya kuanza kuzitumia. Kupitia kwenu wanahabari, ninatoa onyo kwa mtu yoyote ambaye amepata msamaha, badala ya kumshukuru Mungu akabadili tabia, kubadilika kifikra, akaanza kuishi kwa kufuata sheria za nchi, anarudi kwenda kufukua silaha mahali alipoificha kwa ajili ya kuendeleza vitendo vya kihalifu. Niwaambie, hawana bahati. Kwa kanda maalum mhalifu hana nafasi, hawatabaki salama. Kwa hiyo bunduki hii imezikuliwa chini, na sio kwamba imekutwa kwenye vyuma chakavu wanavyodai washtakiwa, ni waongo. Na wengine wanashirikiana na wenzao ambao wako jela, wanawatuma mahali walikoficha silaha, wanaenda kuchukua kwa ajili ya kuingia nazo mtaani.
Mbali na taarifa hiyo, amewataka watu wanaoendelea kujihusisha na uhalifu kuacha mara moja, kwamba operesheni inaendelea na wamefanikiwa kuwakamata wahalifu wengi pamoja na mali za wizi pamoja na gari lililokuwa limeibwa.